Kama wadhamini wakuu wa mashindano haya, tunashukuru mashindano haya toka yameanza, yamechukua siku mbili mpaka yamekwisha salama, tumefanikisha. Na sisi kama kampuni tunaahidi tutaendelea kushirikiana na wadau wa michezo, kwa sababu michezo ni afya, michezo ni ajira. Pale tumechangia udhamini mashindano yale pale ni kuchangia ajira kwa vijana. Kampuni ya Jambo inatoa ajira. Tuna ajira za moja kwa moja na tuna ajira ambazo sio za moja kwa moja. Kwa hiyo kuwawezesha vijana wale kwenye mashindano yale pale ni sehemu ya kutoa ajira. Lakini pia itambulike kwamba ni sera ya serikali kuendeleza michezo. Kwa hiyo na sisi tunapofadhili mashindano kama hayo ya RT ngazi ya taifa, tunakuwa tumeiunga mkono serikali katika swala zima la sekta ya michezo. Pale tulikuwa na vijana kutoka Tanga, tulikuwa na Wazanzibari pale, tulikuwa na vijana Dodoma, Tabora, Shinyanga, Kagera, Geita, wote walikuwa wako pale. Ina maana kwamba Jambo imegusa karibu nchi nzima kwa tukio moja tu la RT. Kwa hiyo kwa hali hiyo tunasema kwamba kama kampuni tutaendelea kushirikiana na serikali, kama kampuni tutaendelea kushirikiana na wadau wa michezo katika kufanikisha swala zima la michezo. Na sio riadha tu, tunadhamini michezo, mpira wa miguu tunadhamini, tunadhamini sasa hivi mashindano ya Miss Lake Zone tunadhamini, leo tumedhamini mashindano ya riadha ya kitaifa RT na michezo mingine na mingine na mingine. Tutaendelea kufanya hivyo kwa lengo la kuboresha afya za vijana na Watanzania kupitia michezo, kwa lengo la kutengeneza ajira kwa vijana wa Kitanzania kupitia michezo. Na hawa ndio wadau wetu. Wakiwa na afya njema, Jambo tutauza bidhaa zetu. Wakiwa na kipato kizuri kupitia ajira za michezo, Jambo tutauza bidhaa zetu. Kwa hiyo ili na sisi tuwe sehemu ya jamii, tunafanya ile back to society. Na tukipata kidogo, jamii tunairudishia kupitia michezo na sekta zingine.